Aseme maneno haya Mtume? Kwa sababu akifika Madina, ametoka Makka mwisho wa Safar, ameingia Madina mwanzo wa Rabi', Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikia katika nyumba ya Kulthum ibn al-Hadm, moja katika mabwana wa Kianswari, Banu Amr ibn Auf. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa pale siku 5, wengine wasema 12, wengine wasema 18. Katika siku ambazo kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alishukia pale ambapo ndio Masjid Quba kwa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kitu kinaitwa feasibility study. Anaanza kusoma mji, kujua watu, challenges, changamoto zinazowapata, shakhsia zao, personality zao, masoko yaliyoko katika mji. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anakwenda hivi kwa kufumba macho tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila kitu chake anakipeleka kwa plan, ana mipangilio. Kwa hivyo katika kusoma soma kwake mji akaona kuna masoko kadhaa ndani ya mji wa Madina. Kubwa zaidi ni soko la Banu Qainuqa likijulikana kama Zuhra. Banu Qainuqa ni moja katika makabila matatu ya Kiyahudi. Banu Qainuqa, Banu Nadhir na Banu Quraidha yalikuwa ndani ya Madina. Kwa hivyo hapa unazungumzia economy, uchumi wa mji uko katika mkono wa nani? Adui. Akilitazama soko la Banu Qainuqa, ndani yake kuna maduka 300 yenye kuuza dhahabu na silaha. Kwa lugha sasa benki. Maduka mangapi? 300 ndani ya soko la Banu Qainuqa peke yake. Alafu ukija upande wa pili sasa, Ausi na Khazraj waliojulikana kama Ansari wana miaka 120 wanapigana, damu zinamwagika, roho zinatoka. Na hii ni siasa ambayo kwamba anaitumia adui mpaka ulimwengu wetu wa leo. Atugonganishe sisi kwa sisi, uchumi aushike yeye. Sisi tutabaki tunazozana, tunapeana majina kimaajabu, tunatuhumiana na kunyosheana vidole, yeye anajikuza upande wa uchumi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuridhia kukaa msikitini anasomesha maswahaba zake tauhidi na ibada, alafu akitoka nje uchumi uko katika mkono wa adui. Hakuridhia hilo Rasulullah. Kaeka msingi wa msikiti. Kitu cha pili akafanya nini? Akaweka soko. Na kwa sababu adui hataki wewe ujisimamie, ujitosheleze, uwe na ukwasi, iktifaa dhati, alitoka bwana anaitwa Ka'b ibn al-Ashraf usiku akaamrisha lile soko likatwe katwe, lichomwe chomwe. Soko laanza kuwekwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini unaona hii ni threat, tishio hili. Huyu bwana anaingia polepole upande wa uchumi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsoma yule bwana akajua huyu anataka kumtoa katika mizani, anataka hasira pengine zipande, ili asiweze kufocus na lile jambo lake la kuweka soko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la adribanna lahu suqan huwa aghyadha lahu min. Sasa nitamwekea soko kubwa zaidi kushinda lile, wacha limkasirishe zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akapiga khati kubwa zaidi akaweka soko. Kisha akawaambia maswahaba, hadha suqukum, hili soko lenu, kwa maana hakuna tena kwenda kwa Banu Qainuqa, pesa yenu izunguke hapa hapa, hakuna kuipeleka kwa adui. Tabi Rasulullah, lakini hapa kuna baadhi ya bidhaa tutazikosa, tutakuwa hatuna budi turudi kule. Ne Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa jopo liende pande za Iraq likalete baadhi ya bidhaa zikiwemo asali, samli, sijui ngano. Litoke lingine liende pande za Taif lete matunda na nini. Alhasil ni kuwa asihitajie Muislamu kutoka kwenda katika soko la adui. Mzunguko wa hela uwe pale pale katika nini? Soko la Mtume sallallahu alaihi wasallam, likijulikana kama soko al-Manakha ama soko al-Madina. Taib, lakini sisi kuna kupambana huku, tutapambana vita, jihadi, tutahitajia silaha na maduka 300 ya kuuza silaha na dhahabu bado na Wayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ameandikishana nao mkataba wakati wa Ghazwatul Khandaq, anataka mapanga, baadhi ya maulama wasema 300, kila mmoja ataja idadi yake. Kabla ya ghazwa kwa muda mchache, wale mabwana wakamgeuka Rasulullah, sisi hatukuuzii silaha. Umeona? Sasa suluhisho lipi? Je, tutabaki siku zote tunamtegemea adui katika kutengeza silaha?
Tutabaki siku zote kumtegemea adui katika kukuza uchumi wetu? Nini cha kufanya? Alitengeza jopo la watu 10, akawatuma pande za Sham, pande za Iraki, nendeni kule mtanunua vyuma, mkija hapa na wafungulia sehemu tayari warsha wa kutengeza silaha. Nendeni mnanunua vyuma, mnachukua ujuzi, mkija hapa tutakuwa tunajitengezea wenyewe silaha zetu. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah. Sasa akitafuta suluhisho la kudumu. Hataki siku zote abaki duni, hataki awe yeye ni wa mkono wa chini hivi. Na ndio maana akatuambia al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Siku zote we mkono wako ukiwa chini utapangiwa, utasemewa, huwezi kuwa na karari wala maamuzi. Na wenyewe katika ulimwengu wetu wanasema kilma, usemi ni wa mwenye kulipa bills. Yani mkienda sehemu ikiletwa ile bili, yule anayelipa bili ndo mwenye usemi, utampinga kwa jambo na ndo anayelipa bili. Sasa siku zote ukiwa wewe ni mhitaji, ukiwa wewe umekuwa njaa, wanasema at-tajwi' yuaddi ila at-tarki'. Ukishakuwa njaa wewe ukawa ni mhitaji siku zote unahitaji kupewa, utamrukuia na kukupa. Na shekhe la mashekhe zetu al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi alikuwa akisema man lam yakul min fa'sihi lam yantiq min ra'sihi, ambaye riziki yake haitokamani na shoka lake, kwa maana jasho lake, mkono wake, ambaye riziki yake haitokamani na shoka lake, asema lam yantiq min ra'si, hawezi kusema kutoka kwa kichwa chake, atasemewa, atapangiwa. Na ndo hayo tunayoona katika ulimwengu wetu wa leo, wanaojiita dola zilizoendelea, dola za ulimwengu wa kwanza, kwa sababu wananyosha mkono, wanasaidia hizi dola za ulimwengu wa tatu, dola mutakhalifa zinazoitwa za mwisho, tupangiwa kila kitu. Mara tunaletewa ndoa za jinsia moja, mara sijui tunaletewa nini, kila sampuli ya uchafu tunaletewa, na hatuna budi kuyakubali kwa sababu tunyanyoshewa mkono. Kwa hivyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alijua hatari ya hilo, na akajua huu Uislamu ili usimame lazima kupatikane ngome mbili, ngome ya itikadi na ngome ya iktisadi. Ngome ya itikadi kwa kupitia msikiti na ngome ya iktisadi uchumi kwa kupitia nini? Soko. Ndio maana kaasisi haya mambo mawili mapema sana katika mji wa Madina. Kwa muda wa miaka 3 uchumi wa Madina ikawa katika mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yote anakwenda kwake, Rasulullah nipe, mwambie chukua shoka nenda kakate kuni. Ya Rasulullah nipe, mchukue mbuzi wangu nenda sokoni kamuuze, utakachopata tutagawanyana mimi na wewe. Yani kiufupi anawafundisha masahaba zake jitume, hakuna kukaa, hakuna urofa. Hivi ndivyo alivyokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ja'alna nahara, hatutaki kurefusha sana ili na sisi twende tukatafute huko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie baraka katika riziki yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya khairat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wahifadhi wazee wetu, awape umri na afya. Na kama alivyotujumuisha hapa inshallah tujumuishe katika al-Firdaus al-A'la pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sikusema kwa sababu ni mjuzi sana wa kusema, na ndugu zangu hapa wakubwa zangu Sheikh Anwar yuko hapa, Ustadh Muhammad Umar Khan, Sheikh Khalid, wamenizunguka hapa, lakini kwa husni dhanni yao wamenitanguliza mimi. Mwenyezi Mungu awahifadhi na wao. Tuna ndugu zetu tufuatana nao pia, tuna nahodha wetu Sheikh Haruna pale, Mwenyezi Mungu amhifadhi, al-akh Umar na al-akh Yusuf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki kwa ukarimu wenu, kujitolea kwa wakati huu wa shughuli mkakaa mkatusikiliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ijalie katika mizani ya hasanati zenu. Shukran sana Sheikh Umar. Allah yahfadhuk. Dua kwa wazee. Amin. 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 Amin habib. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Amin.
Allahumma jamalna bil afiyati wa qina min taqwa istiqamati wa izna min mujibati da'wati innaka samiud du'a ya rabbal alamin.
Amin. Amin.
Rahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah Rabbil Alamin. Amin. Asante.